Leo tarehe 27 mwezi wa 11 2023, Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko ameshuhudia utiaji wa saini mikataba 14 ya matengenezo ya barabara kati ya TARURA mkoa wa Katavi na wakandarasi yenye thamani ya shilingi bilioni 4.7 ambayo itatekelezwa ndani ya mkoa wa Katavi. Nje na ushuhudiaji wa kutia saini mikataba hiyo, pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko amewapongeza wanawake wakandarasi ambao wamejitokeza kuomba zabuni za ukandarasi wa barabara, huku akiwataka wanawake hao kujitokeza kuomba tenda kubwa na kuachana na kufanya kazi ndogo ndogo ambazo haziwezi kuwainua katika harakati za uchumi wao. Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko ameyasema hayo leo wakati akishuhudia uwekaji wa saini katika mikataba hiyo.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya mkoa wetu kwa sekta zote, na kwa upande wa sekta hii ya barabara kupitia barabara za mjini na vijijini kwa taasisi yetu ya TARURA, na tunamshukuru sana kwa sababu kila wakati tumeendelea kupata mafanikio na tumeendelea kupokea fedha nyingi. Bajeti ya TARURA kwa mwaka 2020/21 ilikuwa takriban bilioni 4 kwa mkoa mzima, lakini sasa bajeti hiyo imeendelea kupanda na sasa tunavyozungumza bajeti ya TARURA ni bilioni 16.9. Ongezeko hilo sijui ni mara mia ngapi, ni ongezeko kubwa sana. Naomba tumpe maua yake Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Tuwashukuru sana wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wenye ilani, kwa sababu haya yote yanayotekelezwa yako ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025. Yameainishwa vizuri. Niombe kila mmoja ukichukua kitabu kile ukasoma, unaweza ukashangaa, lakini unaweza ukakuta na kijiji chako kimetajwa mle, barabara inayokuja kwako imetajwa, madaraja yametajwa na kila kitu kimetajwa, kwa maana ni maelekezo mahususi kwa serikali kuweza kuyafanyia kazi na kusaidia kutatua kero mbalimbali kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo kwamba bajeti zimezidi kuongezeka. Lakini pamoja na hayo yote, ndugu zangu, niwashukuru sana TARURA kwa kazi kubwa pia wanayofanya ya kusimamia fedha hizi. Fedha peke yake ni fedha tu. Fedha haiwezi kutembea ikaenda kwenye barabara ikachukua mtambo, ikachimba barabara, ikatengeneza barabara, ikaweka lami, ikaweka mifereji. Ni lazima kuwe na watu wanaofanya shughuli zitakazofanya pesa ile itumike na kugeuka kuwa sio fedha tena, ila ni mradi wa barabara ambao umetekelezwa. Na kwa maana hiyo TARURA pamoja na wakandarasi wote ambao wamewahi kufanya kazi na serikali ndani ya mkoa wa Katavi na kufanikisha vizuri miradi kwa ufanisi na kwa wakati, pokeeni maua yenu, hongereni sana kwa kazi nzuri mliyoifanya. Barabara ni msingi wa maendeleo. Barabara ni msingi pia wa kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii yanapatikana kwa haraka. Pia barabara ni suala la kiusalama ambalo linasaidia kuhakikisha kwamba usalama wa kila mahali unapatikana. Na kwa maana hiyo, wakandarasi ambao mmesaini hapa leo mikataba 14 yenye thamani ya shilingi bilioni 4.668, cha kwanza serikali imewathamini sana na imewaamini sana kama wakandarasi wazawa. Lakini cha pili, mmekubali wenyewe kuomba hizo kazi kwa mikono yenu na mmekubali kusaini mikataba hapa. Naomba muelewe kwamba thamani tuliowapa kama serikali na namna mlivyokubali mkasaini mikataba hii, hiyo ni dhamana kubwa ambayo mmepewa na wananchi wa mkoa wa Katavi. Niwatake kuhakikisha kwamba kila mmoja kwa namna alivyosaini mkataba. Kuna ile mikataba ya awali mikataba 15 na sasa mikataba 14 na mingine 12 iko kwenye mchakato. Wakandarasi wote hawa wa mikataba 41 ya mkoa wa Katavi kupitia TARURA, niwatake kuhakikisha heshima mliopewa, thamani mliopewa, mnaitimiza na mnaiheshimu kwa kuhakikisha kazi mlizopewa zinakamilika ndani ya muda uliopangwa kimkataba. Lakini pamoja na kukamilisha ndani ya muda uliopangwa kimkataba, kuhakikisha kwamba Thamani ya fedha inaonekana, ubora wa miradi unapatikana na miradi hiyo yote inafanyiwa kazi kikamilifu bila ubabaishaji. Nataka niwahakikishie hapa kwamba kwa kuwa wananchi wanachotaka kuona ni barabara zinazopitika na sio maneno au sio suti au sio mitambo iliyosimama mahali haifanyi kazi yoyote. Wananchi wanachotaka kuona ni barabara. Niwahakikishie kabisa kwamba kwa wale wachache ambao hawatatimiza masharti ya kimkataba hatutawavumilia hata kidogo. Tutawachukulia hatua zote za kisheria kulingana na mikataba, lakini pia na sheria mbalimbali za nchi. Kwa hiyo mkajitahidi kuhakikisha kwamba hamuingii kwenye mgogoro wa kuchukuliwa hatua za kisheria. TARURA, hakikisheni mnapita kwenye maeneo yote ambayo kuna au kuna uanzishwaji wa makazi. Piteni pamoja na halmashauri zinazohusika muone mahitaji ya barabara na kushirikiana na halmashauri hizo kupitia ofisi za wakuu wa wilaya ili halmashauri ziweze kutoa fedha muweze kutengeneza barabara kwenye maeneo mapya. Huwa tunapata simu, wakati mwingine message kwenye maeneo mapya zikionyesha kwamba wananchi wako huko, viwanja vimepimwa, lakini hakuna barabara zinazoeleweka za kupita. Kwa hiyo muende kwa pamoja, halmashauri inapopima viwanja na TARURA mnakuwepo kuhakikisha kwamba viwanja vile au maeneo yale mapya yanapata barabara mapema ili kuondoa adha na malalamiko kutoka kwa wananchi wetu. Baada ya hayo yote, niwapongeze sana wale wote ambao wameweza kuaminiwa na serikali na kupewa mikataba na kupewa kazi za kufanya huko kwa wananchi wetu. Hongereni sana kwa nafasi mliopewa. Ni imani kubwa iliyoonyeshwa. Niwapongeze sana wanawake pia kwa kuweza kuchukua kazi mbalimbali za ukandarasi. Wanawake tunaweza kwenye kila jambo. Nimeona hapa lakini haikunifurahisha sana hii iliyoandikwa kwamba kazi hizo za wanawake mikataba minne akina mama makundi maalum yenye thamani ya milioni 64. Kwa kazi za leo hizi zina bilioni 4, lakini wakina mama milioni ngapi? 64. Mikataba minne. Maana yake hivyo ni vijikazi vidogo vidogo. Tusijidogoshe, tunaweza. Mlioko hapa na wale ambao hawako hapa na mnazo kampuni za ukandarasi, chukueni kazi kubwa kubwa, hakuna kitu cha kuogopa. Kwani tunaogopa nini? Tunahofia nini? Au labda TARURA wanatunyima kwa sababu tu ni kundi la wanawake? Kama una kampuni kadogo kaongeze, uwe na kampuni kubwa inayokidhi kujenga barabara za lami. Tusichukue vile tu vya kwamba kufukua fukua kamfereji hapo, viudongo tu unachukua hivi unatoa hapo, kufyeka tu majani. Kama huo ni mwanzo wa kujifunza sawa, kujifunza tu kuomba tenda huku serikalini kukoje, hiyo ni sawa, lakini naomba muangalie mbele, think big. Chukueni kazi kubwa kubwa, sajilini, andikisheni kampuni kubwa ambazo zinaweza kufanyisha kazi kubwa mpaka za ujenzi wa lami, ujenzi wa madaraja na kadhalika. Na kama kampuni zenu sasa zinakidhi kwenye tenda zitakazotangazwa baadaye, TARURA, TANROADS na nyingine, chukueni wakina mama. Mnaweza na mna uwezo mkubwa sana wakina mama wa kusimamia kazi mbalimbali, kuanzia kwenye familia mpaka huku kwenye jamii. Kwa hiyo mimi naomba, nimewapongeza, lakini nimeona kazi ni ndogo sana. Chukueni kazi kubwa, chukueni kazi kwa wingi, kwa sababu wanawake mnaweza. Baada ya kusema hayo yote, ninawashukuru sana kwa shughuli hii ya leo na niwatakie utekelezaji mwema wa mikataba na miradi yote ambayo imetiwa saini hapa na ile ambayo imetiwa saini kabla na ile ambayo itatiwa saini baadaye ambayo iko kwenye mchakato wa manunuzi. Mwenyezi Mungu awabariki mkafanye kazi kwa ufanisi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.